Shule ambaye naratibu elimu ya awali darasa la kwanza na la pili, lakini niliteuliwa kuja kuratibu elimu ya awali katika ofisi au dawati la elimu msingi kuanzisha elimu ya awali mwaka 2020. Na hii ilitokana na juhudi zangu za kuandaa vitabu vya malezi na ujifunzaji hatua ya kwanza na malezi na ujifunzaji hatua ya pili, ambavyo viliombwa kwamba vikatumike shuleni kwa ajili ya walimu lakini na wakufunzi wa vyuo vya ualimu. Sasa hivi vitabu ndio vilivyosaidia kuanzisha dawati la elimu ya awali mwaka 2020. Dawati la elimu ya awali lilivyoanzishwa, kulikuwa na kazi kubwa ya kuandaa mwongozo wa uendeshaji na viwango katika elimu ya awali kwa Tanzania bara. Kwa hiyo mwongozo huu uliandaliwa kutokana sasa na rejea za hivi vitabu viwili ambavyo nimevitaja, pamoja na kuangalia namna mtoto mdogo anavyojifunza kwa kuzingatia mahitaji yake. Kwa hiyo tukapata ufadhili kutoka UNICEF. Walitufadhili pesa milioni 97 kwa ajili ya kuandaa huu mwongozo. Au mwongozo huu umeandaliwa kuanzia mwaka 2021 mpaka 2023. Lakini mwongozo huu pia ukawa na kiongozi cha utekelezaji wake ambacho ndio hiki hapa, kiongozi cha utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa uendeshaji na viwango. Hivi vinaenda pamoja. Huu hapa mwongozo una viwango, lakini hiki kiongozi kinaeleza namna ya kutekeleza hivyo viwango kwa viongozi wote wanaotekeleza elimu ya awali, kwa wakufunzi, wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu mkoa, wilaya, mpaka wa maafisa elimu kata kwa ajili ya uanzishaji na uendeshaji wa elimu ya awali. Kwa hivyo vitu vinaenda kwa pamoja. Lakini wakati huo huo sasa kukawa kuna watoto ambao wanatakiwa wapate elimu ya awali lakini wanaishi kwenye maeneo ya kijiografia ambayo hayako sawa. Wanaishi kwenye maeneo ya kiusalama ambayo hayako sawa. Kwa hiyo hao wakawa wanakosa elimu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo pia dawati la elimu ya awali likalazimika kuandaa mwongozo mwingine kwa ufadhili wa UNICEF unaitwa Mwongozo wa Kitaifa wa Uanzishaji, Usimamizi, Uendeshaji wa Vituo Shikizi vya Shule. Huko nyuma vilikuwa vinatambuliwa ni shule shikizi, lakini baada sasa ya kupitia kwenda kufanya analysis, kupata maelezo ya wale wa jamii wanavyoanzisha, tukaja kujua kwamba sio shule shikizi ila ni vituo shikizi ambavyo vinahitaji msaada wa shule mama. Kwa hiyo hiki kituo kikianzishwa na jamii kinahitaji kipate msaada kutoka shule mama, ambapo mwalimu mkuu wa shule ya msingi ndio anakuwa msimamizi wa kile kituo na anamtoa mwalimu pale shuleni ili aweze kukilea hiki kituo. Kwa hiyo mwongozo huu umefafanua vizuri namna ya kuanzisha, namna ya kusimamia na namna ya kuendesha vituo shikizi vya shule. Wakati sasa tumeandaa ule mwongozo wa uendeshaji na viwango, kukawa sasa kuna tatizo la walimu kuwapima watoto kwa kutumia mitihani ya ulinganifu. Wakati viwango vya elimu ya awali havizungumzii mitihani, vinazungumzia utendaji wa mtoto. Kwa hiyo dawati la elimu ya awali kupitia Lens 2 tukapata ufadhili wa kuandaa zana za kumpima mtoto kwa kutumia michezo ya utendaji. Miaka 3 mpaka kwenda miaka 5.
Hawafanyi mitihani ya ulinganifu, wanafanya mazoezi ya utendaji, na kupitia kwenye utendaji wewe unapima viwango vya utendaji. Unaangalia ni kiashiria gani kinachoonyesha kwamba mtoto amejifunza na amejifunza kufikia wapi. Je, ameweza? Hajaweza? Vizuri, vizuri sana. Ukishazipata hizo mahali alipo, unatafuta namna ya kumsaidia yeye mwenyewe kulingana na mahitaji yake ya ujifunzaji. Hatumlinganishi na yeyote. Ndio maana hatuhitaji mitihani katika darasa la awali. Kwa hiyo mwongozo huu usome vizuri, unaelekeza vizuri. Na hiki kiongozi chake kinaelekeza namna ya kumpima mtoto wa elimu ya awali kwa kutumia vitendo vya utendaji. Na hizi zana hizi ndio zitakusaidia wewe katika kumpima huyo mtoto wa elimu ya awali. Hata kama utakuwa unataka kutengeneza vitendo vingine vya kumpima mtoto, hii hapa hizi tools zitakusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo tusiwapime watoto kwa mitihani, tunakuwa ni sawa tunasugua ubongo wa mtoto ikiwa bado haujafikia kumpima mtoto mdogo. Kusugua ubongo wa mtoto ni pale unapompa mtoto vitu vinavyomzidi umri, vinavyozidi ubongo wake. Ubongo wake unafyonza vitu taratibu katika umri huu. Sasa upashi kumjazia vitu ambavyo vitafanya ubongo uumie. Nenda naye taratibu mpaka ufikie kuja kumpima, basi ubongo huo umeshakaa sawa. Kwa hiyo mtoto wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5 ubongo wake unakuwa hauhitaji kusuguliwa kwa vitu vingi vinavyomzidi umri. Hatupati aliyeongoza na wa mwisho kwenye darasa hili. Sisi tunampata mtoto huyu anaweza nini? Tumsaidieje ili sasa awe tayari kwa ajili ya darasa la kwanza? Kwa sababu elimu ya awali ni elimu kabla ya elimu ya msingi. Kwa hiyo huku mtoto anakuwa anajifunza kwa vitendo vya michezo na ujifunzaji. Upimaji wake unapima kwenye utendaji. Kila anachokitenda amefikia wapi? Je, hapa anahitaji msaada gani? Na tunamwangalia mtoto mmoja mmoja, hatuwaangalii wote, hapana. Tunamwangalia mmoja. Yule aliyeweza tunamwandaa amsaidie mwenzake. Yule aliyeshindwa tunamwandaa ili tumsaidie aweze kuweza pale aliposhindwa. Kwa hiyo tunamwangalia mmoja mmoja, hatuwalinganishi na yeyote. Ni mtoto mmoja mmoja na mahitaji yake.
Swali langu la mwisho, kwa level hiyo ya awali, manake hatufundishi mtoto kusoma na kuandika.
Tunafundisha stadi za awali za kusoma, kuandika na kuhesabu. Hatufundishi stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni stadi za awali za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kile anachokifanya we unaangalia kitu gani kimejitokeza. Kwa Kiingereza tunasema imaging numeracy, imaging literacy. Vitu gani vimeimage kwake ndivyo tunaviendeleza ili tumjengee utayari wa kuanza darasa la kwanza. Kila hatua ya ujifunzaji wa mtoto wa elimu ya awali sisi ndio utayari wake. Kwa hiyo utayari unazidiana kati ya mtoto mmoja na mwingine ili tuweze kujua sasa huyu yuko tayari na huyu hayuko tayari. Ndio maana tunaweka vitendo vya upimaji kwa kutumia michezo ya utendaji. Shughuli anazozifanya tutakuwa tunaona vitu ambavyo vimeimeji kwake na tunaviendeleza. Akifikia sasa kumaliza awali, ndio sasa tunampeleka, ameshakuwa tayari kwa ajili ya darasa la kwanza. Darasa la kwanza na la pili ndio tunaanza kumpima kwa mazoezi rahisi. Mazoezi rahisi, na kila hatua lazima upime. Unapima matokeo ya ujifunzaji. Amejifunza nini? Ukiona hiki amekiweza, basi unaongeza hatua nyingine. Ukiona hiki amekiweza, na unaongeza hatua nyingine. Kwa hiyo tunapima matokeo ya ujifunzaji wake, hatupimi kwa mitihani. Kwa hiyo hizi hapa zana zinamwangalia mtoto anachokifanya, ndo hapo sasa wewe unapima utendaji wake. Kwa hiyo yule mpimaji anakuwa upande wa pili kama nilivyokaa mimi, lakini mtoto anakuwa upande huu, na mtoto akikaa upande huu unamwekea kifaa. Hicho kifaa kinaitwa stimuli. Mtoto anakuwa anatenda kwa kutumia kile kifaa, Wakati huo huo sasa wewe unamuonyesha maswali ambao maswali hapo ukimuuliza yeye mtoto sasa anaanza kutenda. Na anapoanza kutenda sasa mtoto kupitia maswali yaliyoko hapa, wewe unakuwa unaangalia utendaji wake. Hajaweza, ameweza, wastani, vizuri sana. Kwa hiyo hiki ni kichocheo ambacho kinatumika na kichocheo anachotumia mtoto, lakini kinategemea zaidi michezo ya utendaji ambayo anatenda mtoto. Wakati huo huo wewe unampima, na unapompima mtoto yeye anakuwa hajui kama anapimwa, yeye anajua anacheza. Wakati huo huo wewe ndio unaangalia utendaji wake na unauweka kwenye viwango. Kwa hiyo haimsugui mtoto ubongo wake na wala haimlinganishi mtoto na yeyote, isipokuwa unaangalia utendaji na viwango vyake, alafu baadaye unatafuta afua stahiki ya kuweza kumsaidia huyo mtoto. Kwa mfano hapa nimeweka hii picha unayoiona, namwambia mtoto aangalie hii picha, alafu akishaangalia hii picha kisha anitajie anachokiona. Basi yeye mtoto atakuwa anaiangalia hii picha, baadaye ananitajia kila mshale, anasema hiki ni kichwa, haya ni masikio, haya ni nini, haya ni. Kwa hiyo hapo mimi sijampa mtihani, yeye ameona na bado kasema. Unaona? Kwa hiyo hii ndio maana anasema inaangalia utendaji wa mtoto. Kwa mfano kama hii hapa. Hii hapa unaona, namuonyesha hii picha, lakini bado namwangalia, namwambia angalie vidole vyangu. Anaangalia vidole vyangu. Nikisema hiki, ataniambia kidole kimoja. Nikisema hiki, ataniambia vidole viwili. Nikisema hivi, ataniambia vidole vitatu. Yeye anaangalia tu kile nilichokifanya, yeye anajibu. Unaona? Kwa wakati huo mimi nitakuwa napima utendaji wake uko wapi. Vizuri, vizuri sana au hajaweza. Nitoe tena zoezi lingine kwenye upimaji kwa kutumia michezo. Kwa mfano unaona hivi hapa ni vifaa vya usafi. Kwa hiyo mimi nampa, yeye ananitajia. Mimi mwenyewe nimezoea kutumia mswaki, nimezoea kutumia dawa, yani anahusianisha na mazingira yake ya nyumbani na anapimwa yeye mwenyewe mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo hivi vyote viko katika namna hiyo ya kupima bila kutumia mitihani, lakini viko katika maeneo 6 ya ujifunzaji. Kuna masuala ya kuhesabu, kuna masuala ya lugha na mawasiliano, kuna masuala ya kuhusiana, kuna masuala ya kuhusiana, kuna masuala ya sayansi, kuna masuala ya mazingira. Kwa hiyo ziko zote. Sasa wakati tunafanya ule utendaji wa mtoto kwa kutumia michezo, tulijitahidi kuona ni namna gani hivyo vitendo sasa tunavitengenezea shughuli nyingi tu ambazo zimwezeshe mtoto katika ujifunzaji. Ndio tukaja dawati hilo hilo, tukaja tukatengeneza kitabu, lakini kwa uongozi wangu hiki kitabu kinaitwa Play Based Activity to Enhance Early Childhood Learning for the Children Aged 2 to 6. Kwa hiyo hiki kitabu kina michezo yote ambayo mtoto anatakiwa aicheze na wewe uweze kuipima matokeo ya ujifunzaji. Mimi kama mtaalamu na daktari wa watoto, kwa hiyo niliandaa hiki kitabu kiweze sasa kuwa kina wagaidi walimu. Tunapofanya conversation, basi mimi nawaeleza, angalia mchezo fulani unatumika hivi, mtoto anaweza kufanya hivi. Wakati huo huo, kutokana na hiki kitabu ambacho nilikiandaa mimi, tukawatengenezea kitu kingine ambacho kinaitwa kivunge cha ufundishaji na ujifunzaji, ili kimsaidie mwalimu wa elimu ya awali aendelee kujifunza binafsi namna ya kumfundisha mtoto kutumia michezo na namna ya kumpima mtoto kwa kutumia michezo. Kwa hiyo tumeandaa hicho kivunge, tumeshawapelekea walimu wa elimu ya awali. Tumeandaa hicho kivunge, tumewapa wadhibiti ubora wa shule, na tumeandaa hicho kivunge, tumewapa wakufunzi wa vyuo vya ualimu. Wanaendelea kujisomea kupitia hivyo vitendo vya michezo ili wajue mtoto anapimwaje wakati anacheza ili kupata matokeo ya ujifunzaji. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaenda, tunaviona kama ni nyenzo shirikishi. Sisi dawati la elimu ya awali tukiwa hapa Wizara ya Elimu, au walimu wakiwa huko field wanaendelea kuwasiliana na sisi, penye shida tunaendelea kuwasaidia, tunajibu maswali yao yote ambayo wanayo, na tunaendelea kuandaa mafunzo ya mara kwa mara, lakini pia tumeendelea kuwatengenezea utaratibu wa kuingia kwenye MEWAKA. Kuingia kwenye MEWAKA tunatengeneza Learning cohort. Learning cohort, mwalimu wa elimu ya awali, mwalimu wa darasa la kwanza na mwalimu wa darasa la pili tumeitengeneza kama cohort moja. Hao wanajifunza kwa kushirikiana, wanatengeneza zana kwa kushirikiana, wanatumia mbinu za ufundishaji, mbinu changamshi kwa kushirikiana. Lakini wanapopata shida mahali popote, dawati la elimu ya awali sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwawezesha ujifunzaji. Na sasa hivi hapa tunaandaa mafunzo ya awamu ya pili ya walimu 3,000 kupitia mradi wa Boost, ili sasa tuendelee sasa kuwawezesha kujifunza. Lakini pia tumewapa kitu kinaitwa Science of ECD. Science of ECD hii inawawezesha kumjua mtoto kuanzia mimba mpaka kuzaliwa miaka 8. Kwa hiyo mwalimu yeyote wa elimu ya awali lazima aijue Science of ECD. Mwalimu yote wa darasa la pili ajue Science of ECD. Mwalimu wa darasa la kwanza ajue Science of ECD kwa msaada wa wadhibiti ubora wa shule, kwa msaada wa wakufunzi wa vyuo vya ualimu na kwa msaada wa dawati la elimu ya awali. Lakini niseme tu kwamba hii miongozo yote ambayo nimeionyesha hapa itapandishwa kwenye mfumo tovuti ya wizara. Yeyote anayetaka kuona kinachozungumzwa kwenye miongozo hii basi ataikuta kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu. Kutakuwa na anwani, kutakuwa na email address ambao unaweza ukawa na mcontact yoyote katika dawati la elimu ya awali. Hili dawati la elimu ya awali sisi tuko watatu. Mimi niko mimi mratibu dada Hawa Juma Selemani kama nilivyojitambulisha, lakini yupo Musa Swira naye anapatikana hapa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Idara ya Elimu Msingi, lakini yupo Norin Kwezi, yeye anapatikana Chuo cha Ualimu Mpwapwa. Kwa hiyo sisi ndio dawati la elimu ya awali. Karibu sana tushirikiane, karibu sana tupaze sauti za watoto ili tuwawezeshe watoto kujifunza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.